Fatuma, umeniita sana leo, nikaona ngoja nikuone Fatuma, sijakuona siku nyingi. Niambie mtoto mzuri Fatuma, ulikuwa una shida gani wewe? Ama umenimisi, umemisi makulaji? Si unajua mi bwana ABD ni mzee wa makulaji, nikupige na makulaji, nikupige na vinywaji, ukanipatie vitu vyangu. Ama unasemaje Fatuma? Fatuma, siku hizi kiwigi kimekaa, kiwigi kimesimama mahali pake.
Baby, unajua habari ya kwako? I just miss you so much, ni kweli. Na wakati wote nimekuwa na kufikiria na nikaona so mbaya nikuite tuzungumze. Hey babe, you good? Mbona siku hizi umenisusa hivyo? Nikiandika message, you don't reply. Nikisema chochote haujibu. Ni nini? Eh? Umesahau the good good ambazo nakupaga. Eh babe, eh bidii. Nimekukumbuka sana. Ama ndo kampuni imekupatia kazi nyingi unashindwa kutufikiria na sisi wengine. Eh?
Fatuma, acha kunidanganya wewe, mpaka umenipigia simu umeniita hapa ha? Sio kuhusu yale mambo yetu yale. Najua wewe umeniita hapa kwa sababu kuna kitu ambacho unakitaka Fatuma. Jieleze, unataka kitu gani kabla sijaharibu chakula changu hapa, kwa sababu nisije nikatoa pesa yangu yote kununua chakula, kumbe kuna kitu unakitaka. Haya, jieleze. Najua ukinitafuta tu vizinga vizinga, lakini usijali, leo naweza nikakupa kapesa fulani, kwa sababu kuna kitu nahitaji kwako mtoto. Si unajua siku nyingi eh? Sasa wewe unakuwa unanisumbua wakati wote, mimi si nimeshakwambia nina mpenzi eh? Vipi Fatuma,
Eh, Bidii, wacha nikwambie. Unajua Bidii, mi nakupenda sana. Unajua uko focus na maisha yako, alafu maisha yako ni maisha ambayo yamechangamka. Sikiliza nikwambie Bidii, ni kweli mi nimekuita, nimepata mfurugo wa moyo. Bidii, wacha nikwambie, umesikia kuna kitu kinakaribia kutoka huko, yaani kimeshatoka duniani, bado huku kwetu hakijafika. Naomba uniangalie kwa jicho la pili, kwa sababu yani nisipopata wenzangu hawatonielewa and I've told them kwamba ni lazima nipate Bidii, na mtu pekee ambaye anaweza akanipatia ni wewe tu.
nikakupatia nini tena jamani mtoto eh? Mbona unazunguka zunguka, unakimbia mbuyu, unakimbia mara mpera, mparachichi, umeshapanda yote, umeshuka, umeangua matunda yote huko chini. Niambie una shida gani mtoto? Mbona sikuelewi? Unajua najaribu kuja na kuja njia moja na wewe, lakini nashangaa nakata upande, nabaki hapo katikati, yaani hata sielewi shida ni nini. Hebu jieleze, unataka nini? Ni kitu gani ambacho kimetoka duniani eh? Usikute unaniambia mkoko, kwa sababu hela ya kununua mkoko mimi sina eh? Usikute unataka kunigeuza mimi ATM mashine. Mimi sio ATM mashine, wala pesa ya gari sina. Ha? Ni nini hicho ambacho unakitaka? Kama ni gari, ishia hapo hapo, rudi tu nyumbani kwenu na njaa yako, kwa sababu hata chakula chenyewe nimegairi, sikukununulii. Eh? Unataka nini? Ha?
Kibeb, punguza pressure, sio gari, kwa sababu gari mimi najua utanunua tu. Magari yako aina nyingi, yako ya milioni hata 3 unaweza pata, aka Vitz unaweza pata ka milioni 3 ambapo kametumika kakatumika ukaninunulia. Najua ABD hawezi kukosa ka milioni 3, lakini for now sitaki ka Vitz, nataka kasimu. Nimesikia iPhone wametoa the new phone, na mi nataka hako kasimu. Unajua nisipokuwa na hako kasimu, wenzangu sijui hata watanichukuliaje. Maybe mimi ni sijaingia kidigitali, si unajua the new phone. Yani mimi napenda aka ka simu ka Apple, yani with all my heart.
Hivi Fatuma, akili yako kweli ni nzuri? Gari ya milioni 3 wewe, hiyo ni gari? Hiyo gari ya milioni 3 huko nyumbani, si utakuwa unaenda garage kila siku, au wewe ni fundi garage? Alafu Fatuma, kwa gari ya milioni 3 nikununulie wewe, kwa kazi gani ambayo unafanya Fatuma eh? Yaani leo uko kwa ABD, kesho uko sijui kwa nani, kesho uko kwa nani, yaani unatafuta mtu wa kumpiga kizinga. Mimi niwekeze shilingi milioni 3 kwako, yaani nitaanguka nizimie niamke, nianguke nizimie niamke, nianguke tena nizimie niamke. Wewe unafanya mchezo? Ulishawahi kuona mtu anaanguka na kuzimia mara sita mfululizo kwa ajili ya milioni 3? Ni pesa nyingi sana, labda lingekuwa linauzwa shilingi 50,000, Ningeweza nikakununulia. Haya, umesema kasimu, kaepo. Wewe kaepo kanini? Umekula wewe? Njaa unayo? Eh? Nguo zenyewe hizo nikipigia mahesabu, eh? Ni mtumba umevaa wa bei rahisi kabisa, hata sio ule mtumba grade 1, ule ni mtumba watatu, mtumba watatu kutoka mwisho, alafu unataka ka iPhone, eh? Ni aka ka iPhone 13 ambapo kametoka kana kuvuruga moyo. Sikiliza nikwambie, siku hizi watu wanauza mafigo, eh? Ukitaka ukauze na moyo wako kabisa ili uweze kupata iko ka iPhone 13. Lakini wacha nikwambie, yuko ambaye alianza kuuza hiyo figo tokea walivyotoa ya kwanza, na leo hii iko wapi? Tuko 13. Endelea kucheza na teknolojia, endelea kurukia ka teknolojia, endelea wala hata hiyo haujawahi kumiliki hapo nili upo hapo ulipo, wala hata sitaki kutaja hilo jina la hiyo simu ambayo uko nayo, alafu unataka iPhone 13. iPhone 13 unajua ni shilingi ngapi? Ama unafikiri ile ni shilingi 250? Ama unafikiri ni bei ya hiyo wigi ambayo umevaa? Ha? Mwai kuuliza, mwai kutafuta tafuta.
Yani babe, unajua me I trust you, alafu naona kwamba wewe you can give me kila kitu, kwa sababu mimi na wewe tunajua kuna vitu ambavyo tunashare. Yani kasimu kadogo tu unashindwa kunipa iPhone 13. Yes, sasa hivi nataka nirudi nitumie Apple. Unajua level ambazo niko nazo sasa hivi ni za Apple. Apple tunda. Umesikia Abdalla? Hebu fanya mambo. Mi niko tayari kukutumikia mwaka mzima. Haya, ufanye chochote ambacho unataka. Niko tayari kukutumikia, lakini unipe ako ka iPhone 13. Ebidi, hebu nitoe katika hili giza. Wenzangu wameshika Apple, but mimi sina ako ka Apple.
Fatuma, wacha nikwambie, unajua ni shilingi ngapi hiyo simu ikitoka? Ni milioni 4 hivi. Hiyo milioni 4 umefanya nao vitu vingapi? Ungekuwa umekaa hapo unaniambia kitu ambacho kinaniingia akilini, ningekuwa nakusikiliza. Unataka kasimu, eh? Tena unaita kasimu, unafikiri ni kadogo dogo hivi ka milioni 4? Yaani mimi nikakichome jikoni kwa wewe Fatuma cha wote, eh? Ha? Yaani umetafuta katika mfurugo wako, umevuruga, umevuruga, umepandwa, yaani hata wale labda tuite wawekezaji waje wawekeze hapo uweze kupata ako kasimu, kama ni kasimu ka bei rahisi. Sikiliza nikwambie wewe mtoto, uwe na akili. Hata chakula sikupi, sinunui chakula, utaondoka hapa pakavu, kwa sababu umenivuruga moyo, umepiga moyo, yaani umeuendesha moyo. Kasimu hakuna, nenda nyumbani.
Sasa Abdalla, sikiliza nikuambie, eh? Marafiki zangu kina Adija na Jamo wako nayo tayari pesa ya kununua. Wamelima mioko, wakalima matikiti, wakalima vitunguu na wamepata tu pesa. Sasa mimi napata wapi hiyo pesa? Unajua mimi nilikuwa nakutegemea kwa sababu una kale kampuni, labda kangezalisha ka pesa ukanipa pesa zako ka iPhone. Yaani nisipokipata yako ka iPhone, nahisi moyo wangu hautotulia. Moyo wangu yani ni kama unarukaruka, unataka kutoka nje kwa ajili yako ka iPhone 13.
Upe taarifa huo moyo wako, utoke kabisa, utembee huko barabarani, eh? Utembee barabarani, yaani hata ukae miaka 15. Wewe umeshawahi kushika 500,000? Umeshawahi kushika hata 200,000? Umewahi kuuza hata karanga? Hujawahi. Halafu umekaa hapa unaniambia unataka iPhone 13. Eh? Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio nimekaa nasugua suruali mpaka inatoka macho mawili makalioni. Ha? Nafanya kazi asubuhi saa 6 na jioni, hata huo mwaka mzima sijashika hiyo milioni 4 kwa pamoja, alafu nataka nijitoe roho, naenda kukununulia iPhone 13. Ha? Fatuma, wacha mambo yako wewe. Wewe utatumia hivi visimu tena. Wewe kiswaswadu kinakutosha, kiswaswadu kinakutosha kwa sababu kiswaswadu kimefanana na wewe. Unataka iPhone 13. Ha? Wewe nyumba unatembelea mkononi, milioni 4 si nyumba hiyo?
Aki Abdalla, sijawahi kudate na mtu ambaye pesa yake imegandana na ngozi kama yako. Pesa imegandana na ngozi. Eh? Ukinitaka unanipigia simu nakuja, lakini kaa simu tu kana kutoa jasho. Abdalla, nakwambia kuanzia leo mimi na wewe sasa Tuachane, na kuanzia leo usiwahi kuniona na wala hata usiwahi kunisogelea, kwa sababu mtu kama wewe haufai katika jamii, eh? Wewe ukiwa na shida zako unaniita, lakini mimi nikiwa na shida zangu nikikwambia unaleta visingizio vingi. Abdalla, eh? Ninavyokujua kale kiwanda chako kanazalisha pesa nyingi, eh? Abdalla, haya bwana, mimi na wewe kuanzia sasa ni mwisho, usinione mpaka uje na hiyo simu, na kama hauna hiyo simu basi usiniite.
Fatuma, si ulikuwa unanipigia mwenyewe ukiwa na njaa? Ulitaka mimi nifanyeje? Eh? Ulitaka nifanyeje? Umekula pesa yangu. Pesa yangu hailiwi bure. Kama unataka vya kwako, fanya kazi. Jitume, fanya kazi. Utajinunulia kwa moyo mmoja. Lakini usitegemee pesa yangu. Nimepigwa na jua mpaka nikanuka ngozi, nikafanana na nyama ambayo imechomwa. Alafu unataka uje ule pesa yangu. Nilikuwa mweupe, mweupe pe. Eh? Sasa hivi jua limenikumuta, yaani nimefanana na lami. Alafu unataka pesa yangu. Eh? Unafikiri pesa inapatikana kimchezo? Fatuma, sikiliza nikwambie. Eh? Hata ukitaka kwenda kuuza hiyo meno, nenda kauze, ununue, ni meno yako. Eh? Wewe fanye mchezo na pesa yangu. Abdalla anateseka sana kuweza kukupa hiyo pesa. Yaani mimi mwenyewe nikiitoa hiyo pesa naweza nikazikwa siku hiyo hiyo. Haya, fanya uende, toka.
Wacha nikuambie babe, wacha nikuambie, yani hapa umenipiga teke, yani gold, unaiondoa gold na utanikumbuka sana tena zaidi ya sana. Nobody ambaye anaweza akakuvumilia, eh, na huo mdomo wako namna ambavyo unanuka, lakini mimi navumilia. Na hiyo jasho yako namna ambavyo unanuka navumilia, eh, na hiyo miguu yako ilivyo mipana, ukikanyaga utasema umekanyaga kitifo, lakini navumilia. Abdalla, hakuna mtu namna ambavyo upo atavumilia. Haya, utanikumbuka Fatuma, na wakati huo nitakuwa nimepata mdos ambaye ataninunulia hiyo simu na nitakuwa ni wake maisha yangu yote.
Tena Fatuma, ufanye uondoke kabla sijakuletea kirambasi, kwa sababu hiyo kirambasi nitakayokuletea nitakupasua vipande viwili. Na hisi umemsahau ABD. ABD ni mtu mwingine. iPhone 13. Nenda kawaambia wenyewe wakupe, sio mimi. Na kuanzia sasa mimi na wewe basi. Na hata simu yangu ukiona tetemeka, kwa sababu litakuwa ni kivuli changu, sio mimi. Umesikia wewe? Na ukiniona mahali nimekanyaga, usikanyage hata mara moja.
Yani nimeupara, nimewazima wiki kwa rafiki yangu, nimevaa kasketi ka rafiki yangu, nikajua sasa Abdalla namwingiza kingi, kumbe kingi yenyewe hata haingii. Wai, basi wacha nikakae nifikirie, labda Bwana Ali anaweza kakubali, lakini ya nini? Wacha niwaze, sijui na mimi nikalime, sijui sasa nitapata wapi mtaji. Nataka hiyo simu iPhone 13. Ai, jamani, lazima niishike. Yaani inawezekanaje wengine wanaishika kirahisi, halafu mimi kwangu naiona kwa mbali? Yaani naona kwenye TV ama kwenye picha. How come?